Alhamdulillahi alladhi yakhdha'u liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yakhsha'u wa yarka'u wa liyasjud wa litibi munajatihi yasharu al-'abid wa la yarqud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud idha qusida bil 'amali sa'a al-'abdu wa yafsud subhanahu karamuhu as-sayyah wa la yahtaju ila an yuqala jud jud man shabbaha wa 'attala fa innahu lam yarshud ma jaa fil qur'ani qabilna wa ma jaa fi sunnati falam nardud ama an taqula fil qur'ani bi ra'yika fa innaka tabrud alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla al-khair ana kayfa la atafaqadu al-aqaida khawfan min adh-dhayr inna Sulaymana tafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan man yurshidu bil wuqufi ila babihi wa la yashrud wa usalli wa usallim ala nabiyyi alladhi qila li hasidihi falyamdud wa ala alihi wa sahabatihi khususan minhum Abu Bakr alladhi lis-sanami lam yasjud wa ala Umar alladhi lam yazal yuqawwa bihi al-islam wa ya'dhud wa ala Uthman alladhi ja'athu ash-shahadatu falam yardud wa ala Ali alladhi lam yazal yansaf sayfahu zar'an lil-kufri wa yahsud. Ayuha al-ikhwatu al-fudala wa akhawatu al-fudlayat, uhayyikum bitahaya tayyiba tahiyata ahli al-jannati wal jinan, qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi mtazamaji wa Tifu TV, tukiendelea na vikao vyetu vya kuzungumzia vita vya Badri, ikiwa hichi ni kikao cha 9, insha Allah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumeona katika kipindi kilichopita cha 8 namna Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia Makuraishi, namna gani wanatumia mali zao kwa ajili ya kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, Allah yeye ndo atakayetimiza nuru yake hata kama makafiri watachukia. Abu Jahali baada ya kuona kwamba msafara ushaokoka na baada ya kushauriwa kwamba sasa turudini katika mji wa Makka, haina haja tena kuendelea katika mji, kuendelea kwenda mbele kwa ajili ya kuhami msafara, akasema hapa haiwezekani tukarudi, tutaenda huko huko hata kama vita havitotokea. Nuqimu fiha thalathan nanhuru ljuzura wa nadhribu alqiyana wa tarqusu nisa hatta ta'lama alarabu dhalika fayadhalluna lana haibin. Haya ndo maneno aliyoyasema Abu Jahli kuambia watu wake, na akaendelea tena kuwasisitiza akawaambia, innal qawiya la yumkin an yakuna hayyaban. Abu Jahli aliwaambia watu wake akasema, tutaenda huko hata kama vita vitakuwa havipo, tutakaa nuqimu fiha thalathan, tutapiga kambi kwa muda wa siku tatu. Tukishapiga kambi tunafanyaje? Akasema nanhurul juzura, tutachinja, wanadhribu alqiyana, na tutacheza rusha roho, tutapiga tarabu, watarkusu nisa, na watacheza wanawake. Tutakaa huko, kazi tutakaoifanya ni kuwalisha maskini vyakula na kutoa misaada mbalimbali kwa watu. Tutapiga miziki, tutacheza na wanawake. Taban hizi au haya ni mambo ambayo Waarabu ilikuwa kwao ni starehe, yani makafiri ilikuwa ni starehe yao. Wakienda vitani wanachukua wanawake zao wale, wanawapigia ngoma na wanacheza, kama ilivyotokea katika vita vya Uhudi. Wameenda wanawake zao wakawa wanatoa mashairi yale, wakawa wanasema in tuqbilu nuaniq wa nufrishu namariq au tudbiru nufariq firaqu ghairu wamiq, na mashairi kama hayo ya kuwashijihisha vijana katika masala ya vita. Bas Abu Jahli akasema tunaenda huko, nuqimu fiha thalathan, tutakaa kwa muda siku tatu, nanhuru ljuzura, tutachinja, wanadhribu alqiyan, tutapiga tarabu, watarkusu nisa, na wanawake watacheza. Jambo hili litapelekea makabila ya Waarabu wote waliokuwa jirani zetu watuogope, watatuogopa, watatujua kwamba sisi ni wana. Hatta ta'lama al-arabu dhalika Mpaka Waarabu watajua jambo hilo. Fayadhalluna lana haibin, wakishatambua watabaki kutuogopa milele na milele. Halafu akawambia Abu Jahal watu wake, innal qawiya, hakika mtu mwenye nguvu. Maana nyinyi si mnajisifu mna nguvu. Sasa kama nyinyi mna nguvu sasa, basi fahamuni kwamba innal qawiya, kwamba mtu mwenye nguvu, la yumkin an yakuna hayyaban, hapasi kuwa mwoga. Sasa vipi nyinyi mnaogopa kwenda vitani? Hapa hamna kurudi mtu, tutaenda tutapigana, kama hatujawakuta Waislamu tutafanya haya ambayo tumeazimia kuyafanya. Lakini Akhnas ibn Shuraiq yeye na watu wake akawa hajasikiliza maneno ya Abu Jahal, akarudi. Tunaacha hapo kidogo, tunarudi kwa Bwana Mtume sasa. Huku tumeona kwamba Bwana Mtume lengo lake hasa ilikuwa sio vita, na ndio maana hakumlazimisha sahaba yoyote kutoka, akamwambia lazima utoke. Kwa sababu gani? Lengo ilikuwa si kupigana, lengo ilikuwa ni kwenda kupora msafara wa makafiri. Na kwa nini waende wakapore? Kwa sababu zile mali ni za Waislamu, kama tulivyosema katika vikao vilivyopita kwamba mali walizokuwa wakizitumia makafiri ilikuwa ni mali za Waislamu. Sasa hapa tunajifunza kitu gani? Tunajifunza namna ya kulipiza kisasi. Nastafidu min hadhihi alqissa jawazu tha'ri, kulipiza kisasi. Pia tunapata faida vile vile anna rasula sallallahu alayhi wasallam kana rajulan qawiyan la yuridu almizaha fi dinihi, kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mtu ambaye ni shadid, mtu mkali, hataki maskhara katika dini yake. Hiyo ndio sifa Bwana Mtume aliyokuwa nayo kwa maswahaba zake. Rasulullah alikuwa ni shadid, na sifa hii inampasa Muislamu au inakuwa ni vizuri Muislamu kusifika nayo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu ahab ila Allah min almu'min aldha'if, mu'mini alikuwa na nguvu anapendeza zaidi kuliko mu'mini aliyekuwa ni dhaifu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonesha ukakamavu na ukali, lakini katika watu ambao wanastahiki. Na hapa tunatakiwa tujifunze ya kwamba tunatakiwa tutumie upole katika sehemu ya upole na tutumie ukali katika sehemu inayostahiki ukali na sio kinyume chake. Vipi? Kutumia ukali katika sehemu ya upole na kutumia upole katika sehemu ambayo inastahiki ukali. Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu anasema alaika an tastahi fi mahali alhaja, iyyaka walhaya fi mahali alhaja wa iyyaka walhilmi fi ghairi mawdhi'ihi. Iyyaka walhaya, tahadhari sana na kuona haya, fi mahali alhaja, katika sehemu ambayo wewe una shida, una shida yako lakini unajitia haya haya, tahadhari sana. Wa iyyaka walhilmi, na tahadhari sana kujifanya kuwa mpole mpole hivi, fi ghairi mawdhi'ihi, katika pahala ambapo si pake. Sehemu ya upanga unajitia upole upole, la, sehemu ya upanga unatembeza panga. Na ndio maana Abu Tayyib al-Mutanabbi mshairi wakati anamsifu Saifi Daula katika kasida yake nzuri sana anasema idha anta ahsanta alkarima malaktahu wa in anta ahsanta allaima tamarrada wa wad'u an-nada fi mawdhi'i as-sayfi bil'ula mudhirrun ka wad'i as-sayfi fi mawdhi'i an-nada. Anasema idha anta ahsanta alkarima malaktahu, ikiwa wewe umefanya ihsani mtu mkarimu umemiliki. Wa in anta ahsanta allaima tamarrada, lakini ukimfanyia ihsani mtu mkorofi utakuwa umemfanyia kiburi, umemzidisha kiburi. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye hajui kufadhiliwa na umetumia upole katika sehemu ambayo haistahiki upole. Wa wad'u nada fi mawdhi'i as-sayfi bil'ula, na kuweka ukarimu katika sehemu ya upanga, basi mudhiru ni jambo ambalo lina madhara. Kawadhi as-sayfi fi mawdhi'i nada, kama kuweka upanga katika sehemu ambayo inastahiki upole. Katika maisha yake mazuri ambayo anasema walakin tafuku an-nasa ra'yan wa hikmatan kama fuktahum halan wa nafsan wa mahtida ila akhiri alqasida. Kwa hiyo hichi Ni kipengele cha tisa na halka ya tisa. Insha Allah tuendelee katika halka ya 10 itakayokuja insha Allah.